Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo upo na mimi niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Eh bwana, hapa ndo Sadi TV online. Kuna mambo mazuri, mambo ambayo hujawahi kuyasikia na hujawahi kuyaona toka umeanza kutazama TV zote hapa nyumbani. Leo bwana, nimekuja kukutana na msanii wetu mkubwa sana sana sana, na sio mwingine ni P BOY STRIKER. Kaa pamoja nami usikie mawili matatu kutoka kwa P BOY STRIKER. P-Boy, mambo vipi?
Niko fresh.
Mzima?
Mungu anasaidia.
Naona siku hizi umepotea sana.
Hamna, mimi nipo sema majukumu tu ya kifamilia na kazi pia zinanisonga. Yeah.
Ya, naona siku nyingi sana hujatuletea kitu kizito baada ya kutoa hii ngoma ambayo inaita Tutaviacha.
Ya ngoma zipo, sema ratiba za kuposti ndo tunazisikilizia na mwaka ndo umeanza, so naamini next week hapa tutaanza kupata kazi zetu mpya. Yeah.
Next week tarehe ngapi?
Sasa nikakamilisha tarehe kwa sababu tunasubiri siku na sema tutaambiwa kama itakuwa ni Jumamosi basi tutatangaza tarehe. So wasubiri tu kama makini kwenye wiki kesho hapa tutaposti.
Okay. Ya, na naona umeanza mwaka na umesema kwamba next week utaposti ngoma mpya. Ni ngoma gani labda?
Haitakuwa ni kama surprise. Sasa nikaongea title ya ngoma lakini surprise naweza nikasema usubiri teaser ndo ataelewa ngoma imaanisha nini au niliimba kuhusu kitu gani. Lakini kwa kuongea title ya ngoma haitopendeza sana. Ni surprise ya mafans.
Sawa, tunajua we ndo P BOY STRIKER ambaye unaongoza timu ya Striker Boys, ya Striker team.
Striker team ya
Na vipi kuhusu Striker?
Striker, kuhusu Striker mimi kwa maana kuna team Striker na kuna P BOY Striker.
Striker team.
Striker team ipo ila kuna mapungufu kidogo ambayo yamejitokeza siku hizi mbili na mimi nitatangazia mafanzi wangu wataelewa, ila tayari waishapata funu kwa maana Shobi tayari ashapanda interview. So kwenye timu ya timu Striker bado kuna mapungufu kidogo ndo tunayatengeneza kika fresh, mimi nitawatangazia. Yeah.
Kwa hiyo umesema kwamba Shobi ashapanda interview, na maana upo na Shobi tena.
Shobi hayupo timu Striker tena.
Kwa nini aliondoka timu Striker?
Asa Shobi aliondoka kwanza, alijisikia ajitegemee mwenyewe. Cha pili pale ile timu Striker ni shule. Timu Striker ni shule, so tunazalisha wanatoka tunaingiza wengine. Na kama Shobi amejisikia kutoka tayari ashapata management au niseme ashapata mtu wa kumpush. Ila chimbuko la Shobi lipo kule kule timu Striker, tutamsaidia lakini hayupo pale nyumbani. Ndio kama hivyo.
Sawa, umesema Shobi hayupo nyumbani, na vipi sasa? Moyo umeumia kumpoteza Shobi au vipi?
Lazima moyo uumie kwa sababu ni dogo ambaye niliishi naye muda mrefu, ila niliona atakuja kutokea kwa sababu ni sisi tunaishi kama kundi. Na kwenye kundi lazima mtafaruku wako anatokea kila mara. Na haya ambayo alifanya hapa Shobi yashapitia kwenye timu Striker, Fata alitoka, wengine walitoka fresh. Lakini niliishi nilijua yatatokea, hata kwa sasa hivi atatokea hivyo hivyo. Ila ni kwa uzuri sio kwa ubaya.
Yeah. Umesema kwamba kuna kamtafaruko fulani, mligombana kuhusu malipo au vipi?
Hamna, hatujagombania hela. Hamna, mtafaruku uliopo ni wa Shobi kujipeleka yeye kama yeye, kwa maana mafans wengi washalalamika, lakini ile ilibidi na ishabidi ni vile vile tu. So ndio ule mtafaruku ambao naongea uliingia kwenye kundi ni kwa sababu mafans wanaongea sana. Ila tukiakamilisha nitakuja kukanusha kwenye media kama hivi hivi na watajua.
Umesema utakuja ukamilisha, ina maana kuna kitu kilitokea ndio maana Shobi akawa ameondoka. Na baada ya Shobi kuondoka, je, ushapata mtu mwingine?
Bado sijachukua msanii mwingine wala kusajili msanii mwingine, ila utaratibu upo. Utaratibu wa kuchukua artist mwingine, lakini tunataka tuyakamilishe Shobi ya kitiki, basi management yake ishi naye, afu tuchukue artist mwingine tukae naye kwenye kundi.
Sawa, umesema kwamba utachukua artist mwingine ambaye atatokea kwenye kundi lingine au utaanza kumfundisha wewe kama wewe?
Sisi hatuibi, sisi tunachepua tu, tunakuja naye chini afu atamuona tu. Ila ni mgeni na hajawahi kuimbia kwenye kundi yoyote ile.
Hajawahi kuimba kwenye kundi yoyote au aishawahi kuimba peke yake?
Bado, ila kuna siku watu kwa tunakusanyia kwenye zoezi, anakuja tunafanya zoezi anarudi. Lakini anafanya zoezi zake mwenyewe binafsi, ila hayupo kwenye kundi yoyote ile.
Sawa, ni vizuri. Na kuna kitu ambacho labda watu wengi huwa wanajiuliza kuhusu wewe. Kuna ngoma mbili uliwahi kutoa ambazo zilimtaja dada mmoja ambaye ni Jeni. Unaweza ukatuambia nini kuhusu Jeni?
Sorry, nicheke. Jeni. Wajeni ni wengi niseme hivyo. Ila sasa jina ambaye aliishi kwenye ngoma zangu mimi ni jina ambaye namfahamu.
Na alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kipindi kile. So ndo kama hivyo.
Sawa, umesema kwamba Jeni ambayo ulimtaja kwenye ngoma zako ni mtu ambaye unamfahamu na alikuwa mtu wa karibu kama nani?
Jeni kipindi kile alikuwa kama mpenzi wangu. Alikuwa kama mpenzi wangu afu niliishi naye muda wa kutosha. So kwenye ngoma zangu aliishi kama hivyo tu kwenye ngoma za boyfriend wake, lakini hivi kuna distance kubwa. Kwa hiyo hatuishi naye tena niseme kwa sasa hivi. Lakini alikuwa ni mtu wangu. Yeah.
Unajua sawa, alikuwa ni mtu wako. Maswali mengi yanakuja kutokana na nini? Ulitoa ngoma ya kwanza ambayo ilimtaja Jeni, ilikuwa ni nyuma sana. Na mwaka juzi tena ukamtaja Jeni na huku ulikuwa na mke wako. Unaweza ukawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na huyo Jeni?
Amesema in short, Jeni alikuwa ni mpenzi wangu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye. Ni kweli nilikuwa na wife ndani, lakini nilikuwa natikisika kama hivyo. So kama nilikuwa namchiti, lakini iliwezekana kuwa hivyo, na baada ya kuona namkosea wife ndio kulikuja mtengano mimi na Jeni. Niseme tu kiufupi, Jeni alikuwa ni mpenzi wangu na ndio maana aliishi kwenye nyimbo zangu kipindi cha nyuma, lakini hivi tunabaki ni marafiki. Marafiki, yeah.
Yeah, asante sana. Umesema kwamba Jeni aliishi kwenye nyimbo zako kama mpenzi wako na sasa hivi mmebaki kama marafiki. Na kwa nini ulimuoa mwanamke mwingine haukumuoa Jeni? Na tukikumbuka kwamba nyimbo za nyuma sana uliwahi kumtaja Jeni.
Jeni aliishi kwenye nyimbo ndio, lakini mwenyewe ndo alizingua kwanza. Kama ndo ilikuwa kama ndo ambaye anaiandaa kesho au kesho kutwa, lakini nilikuja kujikuta kipindi natoka town ashakuwa mjamzito tayari. So na mimi ilibidi nijitikise kwa njia nyingine. Ila ndo kama hivyo, in short nisiongee mengi. Yeah.
Okay, asante sana. Na vipi unaweza ukawaambia nini mashabiki zako au mafansi zako wanaokufuatilia kila kukicha ndani ya mwaka huu? Umeandaa nini kwa ajili yao?
Mimi sema nipo vikali sana mwaka huu, lakini sijaposti kazi yoyote kuanzia Januari tarehe 1, ila nimeshawaahidi kwamba next week kuna kazi ambayo naweza nikaiachia na video pia, endapo nitakamilishwa siku na management ni posti kazi. So wakae kwenye attention na wafuatilie channel ya P Boy Striker kila muda, kwa sababu kuna kazi itapanda hivi soon. Yeah.
Ya, umesema kuna kazi itapanda hivi soon na pia umeelezea kuhusu Team Striker kwamba kuna mambo hayajakaa sawa. Je, hiyo ngoma itahusisha Team Striker au ni ya kwako peke yako?
Team Striker naishi kama Team Striker, P Boy ni kama P Boy. Hiyo kazi ni ya kwangu mimi binafsi na napanda kwenye channel yangu. Ingekuwa ya Team Striker basi ningetangaza wafuatilie channel ya Team Striker, wangekuta ngoma inaishi hewani. Lakini P ndo anaposti next week. Yeah.
Na kuna kitu kingine ambacho mashabiki zako wanazungumzia. Kwa nini msanii mwenzako akitaka kutoka nje ya hapa ndo unaomba upige naye collab? Kwa mfano Emoda, Avisimba, hii inakaaje?
So kwamba mimi nasikilizia mpaka muda atakaotoka hapa ndo na approach tufanye collab, kwa sababu kazi ndo zinaombaga msanii, au niseme waandishi ndo unaombaga msanii atafute mtu mwingine akae kwenye ile kazi. Sasa naweza kusema kwenye album ndo niliishi na Emoda na ile nibi yale mimi nijisikia akikaa pale atafiti. Tulifanya na Avre Simba, lakini ile ngoma ilikuwa ni niseme kama ilikuwa ni promotion ya sheria 77, tulikuwa tumefanya na Jackson. Lakini ilikuwa bado sio collab ya kusema kwamba ndo ngoma ya pia ametoa, japokuwa nimepost kwenye channel yangu. Ila wasitegemee kwamba niseme tu asio na mawazo ya kusema kwamba pia anachukua artist kufanya naye kazi kisa amebandikwa, hapana. Naweza nikachukua hata msanii mwingine, Nyago wengine tukafanya na bado anaishi hapa hapa fresh. Yeah.
Na kwa nini wewe uwaga upendelei collab na wenzio sana?
Amna ukiongea kwa na mimi mnafiki. Collab zipo mbona naishi nao sana. Sema hatujaziposti lakini nishafa nao nani collab nyingi. Yeah. Ndo kama hivyo.
Hawa, asante sana, ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman, niko hapa hapa Sadi TV. Asante.